Kibabage, fullback ya Mali.
Niambie mwanangu.
Vizuri.
Fresh kabisa.
Kwanza nikupe hongera zako ndugu yangu unaopiga mwingi.
Asante sana.
Tuanzie hapa, maisha ulivyobadilisha kutoka Jangwani kuelekea Simba hivi sasa, maisha yapoje?
Mimi toka Jangwani sijaja Simba moja kwa moja. Nimeenda Singida. Nimeenda Singida nimekuja hapa. Kwa hiyo na harakati tu za utafutaji.
Siri kubwa sasa Kibabage, namna ambavyo wanamtizama watu tangu kipindi kile mpaka sasa hivi uko kwenye ile ile peak, no dropping. Tunaona miongoni mwa fullback, tukizungumza upande wa kushoto, ukimtaja Zimbwe, ukimtaja Pasco, Kibabage huwezi kuacha kumtaja hapo. Siri kubwa ni nini ya performance yako ya kila siku hadi siku zinapokwenda?
Ni kupambana, kujituma, kutokata tamaa na kuangalia malengo yangu nataka nini na nimepata nini kwa muda huu na nahitaji nini. Na hisi hiyo ndio siri kubwa zaidi.
Ukiwa Simba sasa, kwa upande wa kocha Steve Barker, mara kadhaa huwa anakuambia nini kabla mchezo, mkiwa katika mazoezi?
Kocha kikubwa anapenda maelekezo yake anayokupa ukayafanye. Kwa hiyo hata unaweza usifanye yote, unaweza ukafanya hata asilimia kadhaa sababu ni mwanadamu, huwezi kuwa perfect. Kwa hiyo pale unapokosea baada ya mechi kuisha atakwambia tu kuna kitu ulifanya hivi na hivi na hivi, hapa umeenda wrong, rudi urekebishe, basi ndo maisha yanaenda hivyo.
Sawa, tuzungumzie kidogo mchezo wa dabi, moja ya mechi ambayo ilikuwa nzuri sana mpaka kwa Simba, lakini pia kwa upande wako. Kwako wewe experience ilikuwaje katika mchezo?
Namshukuru Mungu kwa mchezo ule umemalizika na kwa performance labda nilionyesha ile watu kuipokea vizuri, namshukuru Mungu na imani pale nilipokosea nitarekebisha, pale nilipopatia nitajaribu kushikilia ili kuwa bora zaidi.
Katika historia yako ya mpira, mchezaji gani ambaye ulikutana naye kwenye uwanja akawa anakuja upande wako akasema hapa leo shughuli ninayo? Mchezaji gani?
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari. Rafiki yako kabisa. Ndio mchezaji ambaye ashaikusumbua akasema hapa ni shughuli. Kwenye upande wa namba, kwa maana ukiwa timu fulani ukasema kuna mtu hapa kweli nitapata namba kwa uwezo wake, yaani ukakubali appreciation zake.
Yaani vipi?
Kwenye timu moja sasa, kwamba kuna unajua tunafahamu kwa mfano Simba sasa hivi yuko Mligo pale, timu zingine sasa ushakutana na player ambaye unaona huyu kweli kumshusha hapa inabidi nifanye kazi na mimi nipate nafasi.
Unapocheza timu kubwa ina maana kuna wachezaji wakubwa. Ina maana kuna ushindani wa namba. Hawezi kusema kwamba unafika pale labda mimi nitakuwa choice ya kwanza ya mwalimu labda ya watu nini. Ina maana lazima upambane ili kuonyesha kitu extra kwamba wewe unaweza kuwa bora. Popote pale timu yote utakapocheza. Kama unacheza timu kubwa ina maana kuna quality player. Kwa hiyo lazima uonyeshe quality wako uko wapi ili uweze kupata nafasi.
Watu wengi, asilimia kubwa ya Watanzania wamekufahamu kupitia football. Kibabage sasa ni mtu aina gani nje ya mpira? Labda anapenda labda ni business, watching movie na vitu kama hivyo.
Mimi napenda mpira tu. Mimi mpira.
Hamna kitu kingine Kibabage? Sio miongoni mwa wale watu ambao labda ndoto zilikuwa kucheza boli zikahamia sehemu nyingine.
Mpira. Hapana. Mimi mpira. Mimi ni mpira, kila kitu mpira, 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 mpira.
Watanzania wengi wanapenda ugali. Kwa upande wako favorite food, chakula ambacho unapenda sana sema wali.
Wali. Wali.
Wali nyama maharage.
Wali tu na wali tu, mradi wali uwepo.
Bwana Kibabage, nikushukuru sana.
Poa mwanangu.